Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, unapoendelea kunifuatilia hapa katika mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunayaongea au katika maswali ambayo ninakuwa ninayajibu. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na leo nataka niongelee kitu ambacho niliwahi kusema nitakuja kukiongea vizuri zaidi, hasa kuhusiana na huu ugonjwa wa ukimwi ambao mara nyingi sana umekuwa ukiwasikia wahubiri wakisema ili ni pigo kutoka kwa Mungu. Ni pigo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya watu namna ambavyo wamekuwa ni wazinifu sana. Ndio maana imebidi Mungu alete pigo, ambalo pigo hili sasa ndio ukimwi wenyewe. Na vile kwa namna ambavyo nafikiri umesikia wahubiri wakiwa wanaongea hivi. Kwa kuna vitu vingine huwa tunaongea nafikiri pasina kuwa na ufahamu. Kuna vitu vingine huwa tunaongea pasina kuelewa ni nini hasa tunachoongea, na ni kwa sababu ya kukosa elimu, ni kwa sababu ya kutokutafiti mambo, na watu wakasema hii ni tauni ambayo Mungu ameileta kwa sababu ya dhambi za wanadamu zimezidi. Lakini sio ukweli. Ukimwi sio pigo kutoka kwa Mungu. Ukimwi ni biological weapon ambayo waliamua kuitumia kwa ajili ya kuangamiza jamii ya watu weusi. Na hawa sio watu wengine, ni watu wenye ajenda, ambayo ajenda hii nyuma yake sasa ndio kuna hivyo vyama sasa kama vya Freemason, vyama kama vya Illuminati. Kwa hiyo ndio wanaleta hiyo. Sasa haya ni mambo ya wazungu ambao wao ndio wamekuwa wakijiunganisha kwenye mamikataba haya ya kishetani. Matokeo yake ndio hayo. Mimi nilikuwa nashangaa kitu kimoja, ni Waafrika tu ndio tunaowaona wanapata ukimwi, na wakipata ukimwi wengi wanatumia dawa, na wakitumia zile dawa matokeo yake mwisho wa siku mtu inafika mahali anakufa, na anakufa akiwa amekonda kweli kweli. Lakini wazungu sijawahi kuona hiyo. Sasa nikawa najiuliza, tunaambiwa hili ni pigo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi za wanadamu zimezidi. Nikawa najiuliza jambo moja, sawa, kweli ni pigo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Swali, je, ni watu weusi tu peke yetu ndio tunatenda dhambi sana? Watu weusi peke yetu ndio wazinifu sana? Lakini unakuja kugundua hapana, kwa sababu wazungu ndio wachafu kuliko sisi. Yaani sisi bado ni watakatifu, bado tuna maadili huku Afrika, bado ni watakatifu. Lakini naenda kaangalia wazungu, mambo ya ushoga ni wao wanatuletea, mambo ya usagaji ni wao wanatuletea. Okay, ukiachilia mbali hilo, kule kwao wanaoana mpaka na wanyama. Unakuta mwanadada anafunga ndoa na mbwa dume, au mwanaume anafunga ndoa na mbwa jike. Alafu mimi nimewahi kuona mpaka video fulani nikasema wazungu kwa kweli, kuna wazungu ni mashetani. Nimewahi kuona mtu amefuga chatu ndani, alafu anafanya naye mapenzi chatu, yule nyoka yule mkubwa yule mnyama unayemfahamu chatu, anafanya naye mapenzi. Sasa swali nikawa najiuliza, je, ni kuwa sisi wa Afrika au watu weusi ndio tuna dhambi sana kuliko wale kule au ni nini? Lakini nikaja kugundua hapana, hii ni mipango, kwa sababu wanahitaji kupunguza idadi ya watu duniani. Mpango wa Freemason ni kupunguza idadi ya watu duniani, kwa sababu kwa takwimu wao wanazozitoa kuwa hii dunia samahani, kuwa hii dunia inahitaji iwe na watu milioni 500. Kwa sasa hivi tuko bilioni 7 kuelekea bilioni 8, lakini wanadai hii dunia inatakiwa ipungue, yaani watu wapungue wawe watu milioni 500, wasiwe zaidi ya hapo. Kwa hiyo ninakupa na wewe uweze kufanya research we mwenyewe, utaweza kuelewa hiki ninachokiongea. Hata ukiingia Google, mfano ukiandika Georgia Monument. Georgia Monument ni jimbo la Marekani kule Georgia, ndipo mahali ambapo kuna ofisi za hawa Freemason Ambapo maana unajua shetani kazi yake siku zote ni kutaka kwenda kinyume na zile amri za Mungu, ndio kazi ya shetani. Kwa hiyo na wao wametengeneza mawe makubwa kama vitabu hivi viwili, alafu wameandika amri 10 za Freemason. Na hizo amri 10, miongoni mwa hizo amri ni kupunguza idadi ya watu duniani. Watawapunguzaje sasa hawa watu? Je, itakuwaje kuwaje? Nikurudishe nyuma kidogo kwenye historia. Kuna bwana mmoja amekufa hivi juzi tu hapa, anaitwa Henry Kissinger ambayo au Kissinger. Henry Kissinger huyu alikuwa ni chief secretary wa White House ya Marekani. Huyu alikuwa ni katibu wa pale, lakini miaka hiyo, wakati baada ya vita vya pili vya dunia, population ikawa inakuwa sana duniani, na katika kukua huku population ikawa inatishia sasa maslahi ya taifa la Marekani. Na aliyekuwepo wakati ule, wakati wa utawala, kwenye huo utawala alikuwa anaitwa Gerald Ford, ambaye alimwambia Henry Kissinger kuwa afanye utafiti wa namna gani watakavyoweza kupunguza idadi ya watu duniani. Na hiki kitu unaweza ukaingia we mwenyewe Google, andika NSSM, ni National Standard Security Memorandum, ndio kirefu cha NSSM. Sasa ni NSSM-200, andika hivyo utapata hiyo, maana hiyo ni confidential hizo. Ya, sasa ndio utafiti ambao bwana Henry Kissinger alikuja nao kwa NSSM dash hiyo 200 utapata hapo National Standard Security Memorandum. Kwa hiyo Henry Kissinger alipokuja yeye akaja na kuwa akaja akaeleza kuwa amebuni au amegundua njia ambayo sasa kwenye utawala wa Richard Ford, alafu baadaye ukaja utawala wa Richard amini huyu alikuwa Gerald Ford, alafu ulikuja utawala wa nani, Nixon. Baada ya hapo sasa wakaja wakaipitisha ikawa ni sheria kabisa, kwa sababu alifanya utafiti na akaamua akasema tunatakiwa tutumie chakula kama silaha ambayo hii sasa wanaitumia kama biological weapons. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Sasa tunakumbuka kuanzia miaka 1980 ndipo ambapo sasa ukimwi ukaanza, kwa sababu ulianza kwanza ukimwi, kwa sababu kumbuke ile alisema kuwa tunatakiwa tutumie chakula kama silaha au kama, maana ndio tunaita biological weapon ambayo sasa wataitumia. Kwa wakaanza sasa na nini? Kukaanza na ukimwi. Ukimwi wakapeleka huko. Aliwahi kuongea daktari mmoja, kwa sababu unajua wazungu wakizeeka waga nafikiri wanakuwa malaika wakizeeka kwa sababu waga kwenye uzee pale ndo anaandika vitabu, anaanza kuandika mambo mengi ambayo anayajutia kwa kuyafanya kwa sababu ya sababu kadha wa kadha. Na yani nikupe mfano mdogo, mfano hata mzee wetu mzee Mkapa, hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwaga ni rais wa awamu ya tatu wa Tanzania, aliwahi kuandika kitabu kinaitwa My Life My Purpose, na mle akaeleza pia majuto ambayo aliwahi kuyafanya kwenye utawala wake, alieleza pia. Haya, mzee wetu Mwinyi naye aliandika kitabu. Katika mojawapo ya vitu alivyovieleza alisema ninajuta kuwapa Waarabu Ngorongoro, na kwenye hicho kitabu chake ameandika hivyo. Kwa hiyo waga wazee hawa wakiendaga, wakifika kwenye umri fulani, wakianza kuandika vitabu, wanaweza wakaanza kujutia yale mambo ambayo walikuwa waliona wameyafanya yalikuwa ni mabaya. Kwa hiyo na wazungu nao kadhalika hivi hivi. Sasa huyu daktari ambaye naye alikuwa anaongea hivi akasema kuwa walianzisha maabara huko nchini Afrika Kusini, na wakawa wanachukua sasa vile virusi vya ukimwi na kuwa inject watu weusi, alafu wakaweka sasa kuwa hawa hivi vitakuwa vinaambukizwana kwa kujamiana, yani kwenye ule msuguano, ile fiction, yani watu wanapokutana, mwanamke na mwanaume wanapokutana katika kujamiana, ile fiction. Kwa hiyo manake virusi vitahama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia damu. Kwa hiyo wakawa wamefanya hivyo. Kwa hiyo sasa je, ni nini sasa kinachofuata? Baada ya hapo wakaamua sasa walete mbegu, na hizi mbegu ni mbegu za GMO, ambazo mbegu za GMO zina react vibaya kwenye mwili wa mtu mweusi kwa sababu DNA ya mtu mweusi, kwa hiyo ina react vibaya. Sasa kwa maana kuwa ukimwi ni virus, sawa? Ni virusi ambavyo virusi hivi mtu akila vizuri na akafanya mazoezi vizuri, Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuondoa hivi virusi vya ukimwi, kwa sababu si tunaambiwa ni upungufu wa kinga mwilini, kwa ndio maana yake. Sasa mtakuwa mnakumbuka bwana mmoja alikuwa anaitwa Dr. Sebi. Dr. Sebi kule Marekani, ambaye yeye alikuwa anatumia tibalishe, anatumia vyakula kutibu magonjwa kama kansa, kutibu magonjwa kama presha, magonjwa kama ukimwi na magonjwa kama sukari. Sasa ukumbuke ile ni biashara ya watu. Wewe unapoumwa, kumbuka kuna mtu ananufaika. Ni Afrika peke yake ndiko ambako uwaga tunamtibu mtu apone kweli kweli, lakini kwa wenzetu kule wao ni biashara hizo. Kwa hiyo sasa Dr. Sebi wakamfanyia zengwe pale. Lakini aliwahi kuongeaga wakati mwingine Thabo Mbeki au Thabo Mbeki ambaye alikuwa ni rais wa Afrika Kusini, aliwahi kuongea akasema, inaingiaje nini akilini? Kwa sababu ametuambia ukimwi ni nini? Kirefu cha ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Mimi mwili wangu umepungua kinga, alafu naenda kumwambukiza mpenzi wangu upungufu wangu wa kinga mwilini. Inakuja kweli? Akasema hiki ni kitu kingine, hili ni zengwe tu, naona ni kitu kingine. Lakini alafu tuende tena kitu kingine. Sawa, mtu kinga kama zimepungua mwilini anatakiwa afanyeje? Si anatakiwa ale vyakula vya kuboost kinga za mwili, ale magimbi, ale mihogo, ale tangawizi, malimao, hivi vitunguu swaumu, ili kuboost nini? Kuboost kinga za mwili. Hizi nazi, ale zote hizo kuboost kinga za mwili. Lakini mbona inakuwa iko tofauti? Na ndio maana baada ya Thabo Mbeki kuongea vile na kuwaambia watu kuwa wasitumie tena yale madawa ambayo yanatoka nje na watumie hivyo, yani wale magimbi, wale tangawizi, wale na nini, basi akashutumiwa kuwa amesababisha vifo vya watu zaidi ya 400, zaidi ya 3,000 huko Afrika Kusini. Kwa hiyo muhula wa pili Thabo Mbeki hakuweza kuingia. Sasa walichokifanya, kwa sababu ukila chakula si manake ni kinga ile, maana nikupe labda somo kidogo hapa uelewe, ili tuachane na yale mawazo watumishi waga mnatuhubiria, mnatuambia kuwa hili ni pigo kutoka kwa Mungu, lakini sio kutoka kwa Mungu, ni kutoka kwa mzungu, kwa sababu lengo ni kureduce population, kupunguza idadi ya watu. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa ukiangalia mfano, nikupe mfano mdogo tu kuhusiana na hilo. Ukijaribu kuangalia chakula, kwa sababu nitaka kukupa hili kabla sijasahau hapa wakati naendelea. Nitaka kukuambia kuwa unajua unapoumwa ukaenda kununua dawa, sio dawa ndizo zinazotibu ugonjwa ulionao, hapana. Dawa zile zinachosaidia, zinasaidia kuupa mwili nguvu ya kupambana na wale wageni walioingia mwilini, yani wale virusi wa ule ugonjwa walioingia mwilini. Ndio dawa, ndio kazi ambayo dawa inayofanya. Kwa hiyo manake ukila chakula vizuri hautaumwaumwa sana, na chakula bora, achana na vyakula ambavyo ni junk food wanaita, lakini kile chakula bora manake mwili wako utakaa uko vizuri sana. Na mfano mnakumbuka wakati wa hili janga lililopita ile ya corona, mnakumbuka tulipokuwa tunaambiwa kula tangawizi, malimao, lakini usiache kujifukiza. Kwa nini? Kwa sababu unapokula vitu vya sukari, unapopenda kula vitu vya sukari, unaona damu yako inakuwa ni sweet, damu yako inakuwa ni tamu, kwa hiyo inakuwa ni favorable kwa wadudu, virus ambao wanaingia kwenye mwili. Lakini unapokula tangawizi, unapokula malimao, unapokula vitu vichungu vichungu kama vitunguu swaumu, umeona vitu vya namna hiyo, damu yako kuna acid inaitwa alkaline acid ambayo inatengenezwa na virus, hawezi akakaa huko. Ndio maana watu wengi walikuwa wanashauriwa hivyo. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Sasa wakaamua sasa, kwa sababu wameanzia huku Afrika Kusini na kuendelea kupanda maeneo mengine, wao walichoamua kukifanya sasa, wakaamua kuwapelekea Afrika Kusini mbegu za GMO. GMO kirefu chake ni Genetically Modified Organism, GMO. Mbegu ambazo sasa hizi na zenyewe zimetengeneza kureact kama biological weapon kwenye mwili wa mtu mweusi, hususan DNA ya mtu mweusi, ndio maana yake. Kwa wakaamua kuitengeneza na kuiweka hivyo kwa wale watu wa Afrika Kusini. Ndio maana unaona kuna maambukizi makubwa sana ya ukimwi. Lakini huku kusini mwa jangwa la Sahara kuna kitu kinajulikana kama BLS states. BLS states maana yake ni nini?
Kirefu chake ni Botswana, Lesotho and Swaziland. Ndio maana BLS, Botswana, Lesotho and Swaziland. Hawa hawana mbegu za asili kama sisi tulizo nazo hapa Tanzania au na maeneo mengine, lakini wale hawana mbegu za asili, na mbegu zao haya mataifa matatu huwa wana import mbegu kutokea Afrika Kusini, na Afrika Kusini na wao wanatoa mbegu kutokea Marekani. Ina maana Marekani akifunga akisema basi Afrika Kusini pale kunakuwa kuna shida pale. Kwa ndio maana kwa wana import mbegu kutokea wapi? Kutokea Afrika Kusini. Ndio maana unaona hata kwenye hayo hiyo BLS states, ndio maana unaona pia pale kuna maambukizi makubwa sana ya ukimwi, kwa sababu chakula tu chenyewe hiki kinacholiwa kinaliwa chakula ambacho kimekuwa tayari poisoned, kama vile ambavyo Henry Kissinger alivyoongea kuwa ngoja tutumie chakula kama nini, kama silaha ya kupunguza idadi ya watu, hususani watu weusi. Sasa mnakumbuka hata hii mipira hii ilipokuwaga imeletwa, hii mipira ya nini ya uzazi hii mingi iliwaigi kukamatwa kipindi fulani kuwa inaonekana ilikuwa imewekwa virus ambao watumiaji wakiitumia hii mipira matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Kwa hiyo ilikuwemo miongoni mwa mataifa kama Zambia, mataifa hata Tanzania nafikiri pia na yenyewe ilikuwemo, lakini Kongo wao walikataa. Kongo walitumia usemi mmoja wakasema, utawezaje kula sukari ikiwa kwenye mfuko? Wakakataa, na ndio maana unaona Wakongomani wanazaana sana. Sasa walipokataa lile jambo wakasema, aha, kwa kumbe hao wamekataa, ikapelekwa Ebola. Umeona? Kwa yote haya ni magonjwa ambayo yanakuwa yametengenezwa kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu duniani. Sasa wahubiri leo, mhubiri ukimsikia anasema ukimwi ni pigo kutoka kwa Mungu, ujue huyu mtu yuko mbali sana. Ujue huyu mtu yuko mbali mno, kwa sababu haya mambo ni hivyo ili uweze kuyaelewa, uweze kuyajua mambo haya kuwa yako namna gani. Kwa hiyo kuanzia hapa mimi ninaomba sana, tunaofanya kazi ya Mungu, hebu tujaribu kutafuta hata historia tuweze kujua. Tumekuwa tukiwahubiria watu sana kuwa mtakufa na ukimwi kwa sababu nyinyi ni wazinifu. Uzinzi ni dhambi na tunakataa uzinifu kabisa. Yaani Biblia imekataa na wazinzi wote motoni, wataenda kuchoma moto. Lakini nilichokuwa nakiongelea hapa kuwa tunatakiwa tuwe na ufahamu kuweza kujua kuwa hii ukimwi sio tauni kutoka kwa Mungu, ni kutoka kwa mzungu. Kwa sababu hapa ajenda yao bado ni kufanya nini? Idadi iweze kufanya nini? Iweze kupungua duniani. Na ndio maana unaona sasa hivi sasa wamekuja kutambulisha tena kitu kingine kibaya kuliko ukimwi. Na kitu hiki sasa ni haya mambo ya haki sawa. Na hii haki sawa au demokrasia. Demokrasia ndani utaambiwa kuna haki za binadamu. Na hizi haki za binadamu ndani ya hiyo demokrasia ndio tunaingia kwenye ushoga na usagaji. Matokeo yake yanakuja kuwa ni mabaya mno, tunaendelea kupoteza kizazi. Na zaidi sana kukaletwa tena haki sawa 50-50. Yaani hiyo ndio imekuja imeua kabisa. Kwa hiyo tumetengenezewa mifumo ya kuendelea kujiteketeza na kujiangamiza sisi wenyewe. Kwa ndio maana nimeona nije nilifafanue ili watu waweze kujua, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa. Manake kuna mwangamizaji. Ndivyo Biblia imeandika hivyo. Haijasema wanaangamia, imesema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake kuna mtu ambaye anaangamiza, ndio maana kwa sababu ya hatuna maarifa. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ilivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.